صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ikhwatu al-mushahidun, ndugu zangu katika iman, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, leo bimashiati llahi ta'ala katika darsa hii ya tafsiri tutaishi na SURATU- TTAH'RIIM, sura ambayo katika sura ambazo zimeteremka katika mji wa Al-Madina Al-Munawwara. Kila mmoja wetu anafahamu kwamba Al-Qur'anu Al-Karim baadhi ya sura zake au aya zake zimeteremka katika mji wa Makka na baadhi yake zimeteremka katika mji wa Al-Madina. Na ndio kukapatikana sura zinaitwa sura za Makka na sura za Al-Madina Al-Munawwara. Sura hii inaitwa SURATU- TTAH'RIIM, ni sura ambayo imeteremka katika mji wa Al-Madina Al-Munawwara. Ndugu zangu katika imani, maudhui kubwa ambayo imeanza sura hii ni khitabu muwajjahu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni mazungumzo, maelekezo yameelekezwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ewe mtume, ewe nabii, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini unaharamisha yale ambayo aliyekuhalalishia Allah. Tabtaghi mardata azwajika, ukiwa unataka ridhaa za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Aya hii na aya iliyokuja na zinazofuata inazungumzia kisa mashuhuri ambacho kilitokea wakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee sheria sisi waumini wake na tupate mazingatio kwenye kisa hicho. Kisa chenyewe kimetajwa katika aya hii, lima tuharrim ma ahalla Allahu laka, ewe nabii, kwa nini unaharamisha lile alilokuhalalishia Allah? Nini ambacho alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambacho kimebeba hukumu ya kuharamisha alilolihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, inatajwa katika aya hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamlaumu na kumkemea mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa Kwa kuharamisha halali. Lakini Mwenyezi Mungu pia anabainisha katika aya hii kwamba mal makhraju min hadha, afanye nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hili. Kisa kinachohusu jambo hili, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikula asali kwa mmoja ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Zainab bint Jahsh radhiallahu ta'ala anha. Na kwa hakika ndani ya kisa hiki tutapata kwamba wivu wa wanawake ambao wameolewa matala kwa mume wao ni jambo la kawaida. Hafsa alipojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alipojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akienda kwa Zainab ambaye ni mke mwenzake huyu anakaa muda mrefu, na Mtume alikuwa anapenda asali ambayo alikuwa anakula kwa Zainab. Hapa Hafsa, Aisha alipanga njama yeye na wenzake wake wezake kwamba akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba zenu, akitokea huko kwa Zainab, basi mwambieni kwamba mbona mdomo wako unanuka, unatoa harufu mbaya. Haya masala yamekuja katika Bukhari na wapokezi wengine wa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katengeneza njama ili Mtume sallallahu alaihi wasallam achukie asali, na kuchukia kwake asali kutapelekea kwamba asikae sana kwa bi mdogo huyu au Bi Zainab binti Jahsh. Hivyo mipango ikafanyika, wakakubaliana hivyo na wakafanya hivyo. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moja wake zake Hafsa radhiallahu ta'ala anha, Hafsa binti Umar, Hafsa akamwambia, mbona mdomo wako unanuka? Akamwambia, hapana, sijala chochote ambacho kitafanya mdomo wangu unuke, bali nimekula asali. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab akamwambia, Hafsa akamwambia kwamba inaonekana labda asali hiyo uliyokula labda ilichanganywa na kitu kinaitwa maghafir, aina fulani ya kimiminika kingine, aina fulani ambayo inafanana kwa umbali na asali, lakini ni tamu kama asali, lakini ina harufu mbaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hilo, alisema kwa mke wake huyu, kwa Bi Hafsa, bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh walan auda lahu, bali nilichokunywa ni asali kwa Zainab binti Jahsh, lakini sitarejea tena kuinywa hiyo asali. Hapa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam walan auda lahu, ndiyo kama amejiharamishia Mtume sallallahu alaihi wasallam hii asali ambayo Mwenyezi Mungu ameihalalisha. Ndio ikateremka sura hii, ikateremka aya hii, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe mtume, ewe nabii, kwa nini unaharamisha kile ambacho amekuhalalishia Mwenyezi Mungu? Usifanye hivyo. Kwa hiyo amemlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kwa kusema lima tuharim, kwa nini unaharamisha? Na anamkataza kufanya hivyo, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sababu ya hilo, tabtaghi mardata azwajik, unatafuta kuwaridhisha baadhi ya wake zako.
Kina Aisha na Hafsa hawa ambao ni wakewenza kwa Zainab binti Jahshi waliona wivu. Sasa wewe bahati mbaya wamefanya mambo ambayo ya kukufanyia vitimbi na njama ili wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uikatae asali na uiharamishe, na ukaiharamisha hiyo asali kwa sababu unataka kuwaridhisha hawa wake zako. Hilo jambo si sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na ukarimu wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwishoni mwa aya hii, wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma kwa waja wake. Na hii ni ishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya jambo hili ambalo kwa hakika ni jambo kubwa la kuharamisha kile ambacho amekihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwekea sheria ya kwamba qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-aliyyul karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea sheria ya kuvifungua viapo vyenu mlivyoapa, na Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, yeye ni mwenye huruma kwenu, yeye ni mwenye kujua na ni mwenye hekima kwenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulakum ndiye anayewapenda vipenzi nyinyi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayetawalia mambo yenu. Wa huwa al-alimu al-hakim, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima ya hali ya juu kwenye mambo yake yale ambayo anayoyafanya. Katika aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha. Kumbuka ewe Muhammad, kumbuka ewe unayesikiliza maneno haya, idh asarra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ila ba'dhi azwajihi haditha, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya siri mazungumzo kwa baadhi ya wake zake. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na baadhi ya wake zake, alipokuwa kwa mkewe mmoja, basi alimwelezea baadhi ya mazungumzo ambayo yalikuwa siri kati yake na huyo mkewe. Lakini mke huyu haya maneno hakuweza kuyahifadhi, bali aliyatoa nje, yakawa yamefika kwa baadhi ya wake zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah akasema, falamma nabaat bihi, na pale ambapo mke huyu alipoyaelezea haya mambo ya siri aliyoelezwa, kamwelezea mmoja wake zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa adhharahu Allahu alaihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha kuhusiana na hilo, arafa ba'dahu, alimjulisha yale ambayo aliyoyaeleza baadhi yake, wa a'rada an ba'd, na mengine aliacha hakuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma nabaaha bihi, alipomweleza kwamba yale aliyoyazungumza ya siri ameyasikia kwa mke mwenziwe, yule mke akasema, man ambaaka hadha, ni nani ambaye aliyekuambia haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nabaania alalimu alkhabir, haya amenieleza yule ambaye ni mjuzi zaidi na mwenye kuyajua mambo kwa undani zaidi.
Ndugu zangu katika imani, tumeona mwanzo wa mazungumzo yetu haya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuatibu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam ala tahrimihi alhalal wa huwa alasal, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaumu, yuatib, anamlaumu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhalalisha lile, kuharamisha kile ambacho ni halali ambacho ni asali. Pale aliposema Mtume alisema baada ya kuhojiwa na wake zake baadhi yao na kumwambia mbona mdomo unanuka, wakati Mtume amekula asal, wakamwambia umekula maghafir, haukula asali, mdomo wako unaonekana unanuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh, nimekula asali kwa Zainab binti Jahsh, walan auda lahu, sitairejea tena, sitakunywa tena asali, sitakula asali. Hii kama tulivyozungumza inaonyesha ghera. Wivu kwa wanawake ni jambo la kawaida. Imetokea kwenye maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni katika watu ambao walikuwa na wake wengi. Kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni halali kuoa wake zaidi ya wanne. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala amempa ruhusa kuoa wake zaidi ya wanne kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainama umma haukuruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema oeni wale wanaowapendezeni katika wanawake, imma wawili au watatu au wanne. Fa in lam tastati'u an ta'dilu fawahida, kama hamkuweza kufanya uadilifu basi oeni mke mmoja. Kwa hiyo umma waumini wameruhusiwa kuoa wake wanne, lakini mtume alioa zaidi ya wake wanne. Kwa hivyo ndugu zangu, katika maisha ya ndoa ya wake wengi kuna wivu, na hichi ndicho kilichotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Hawa ni Bani Adam, ni wanadamu, wamemfanyia wivu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya jambo ambalo alilaumiwa na kukemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni kuharamisha asali. Kwa hiyo inapasa Muislamu ajiandae na ajue kwamba katika maisha ya ndoa ya matala, ndoa ya wake wengi, basi wanawake hawa wanakuwa na wivu na wanafanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamtoa kwenye mstari sahihi, vinaweza vikamfanya akafanya mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ajilinde na hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa darsa kubwa na mafundisho makubwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye tatizo hili, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe, na kwa vile Allah ni mwenye huruma akatutajia sisi, akatueleza kwamba tusiingie katika tatizo kama hili aliloingia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya mambo yaliyomkasirisha Mtume mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya lile alilofanya na kusema lile alilolisema la kujiharamishia kula asali. Hii haimaanishi wake zake Mtume ni waovu, haina maana hiyo kabisa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi tunaona Allah amewabakisha kuwa wabaki kuwa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam hata baada ya kufanya tukio hili. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angejua kwamba hawa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wana shida na wana matatizo na ni waovu, asingeridhia kubaki kwamba hawa, asingeridhia kubaki wake hawa chini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khairul bashar, aliyebeba ujumbe mzito kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wamefanya jambo, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia katika aya ya 4, in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma, wewe Hafsa na Aisha ambao mmetengeneza njama hizi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akaiharamisha halali ambayo ni asal, in tatuba ila Allah, kama mtatubu kwa Allah, kwa hakika ndio mnastahiki kutubu, kwa sababu saghat qulubukuma, mioyo yenu imekwenda kinyume. Kile mlichokifanya cha kumuudhi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni jambo baya, sio sahihi. Kwa hiyo tubu ila Allah, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akawaonya, wa intadhahara alaihi, kama mtasaidiana, mtaungana kwa pamoja ili kutengeneza njama za kumkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuudhi Mtume, basi mjue kwamba Mtume huyu Allaha huwa maulahu, fa inna Allaha huwa maulahu, hakika Allah ndiye anayetawalia jambo lake, ndiye anayemuunga mkono Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo wa Jibril na Jibril, wa salihul mu'minin, na wema katika waumini, wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na pia anaungwa mkono na malaika huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno mazito anayezungumza Allahu subhanahu wa ta'ala kuwaambia wake zake hawa wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Aisha na Hafsa, kwamba wanapasa warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo walilofanya ni baya, na wasitengeneze njama za kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kufanya hivyo kutapelekea wao wakasirishwe, wao wapate makasiriko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Asa, kwa hakika kabisa, asa, kwa hakika kabisa, rabbuhu in talaqakunna, mola wake mlezi huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwapo atawaacha nyinyi, an yubdilahu azwaja, atampa mbadala wa nyinyi wake wengine, hao wenye sifa khairan minkunna, ni bora kuliko nyinyi mliopo hivi sasa. Ubora wao upo katika sifa zao. Kwanza ni muslimatin mu'minati, ni wanawake ambao wanyenyekevu, waumini, qanitatin, ni watawa wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, taibati, ni wenye kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, abidatin, wenye kushikamana na ibada, saihatin, wenye kufunga, thayibatin wa abkara, wakiwa ni wajane au ni thayib. Na thayib hapa ina maana kwamba ima watakuwa wameolewa kabla au watakuwa ni wanawake ambao ni bikra, wanawali, hawajaolewa. Haya anawaambia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa walioingia kwenye makosa kwamba iwapo nyinyi mutakuwa ni wenye kwenda kinyume na mukamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikapelekea Mtume awaache nyinyi, awape talaka, basi Mwenyezi Mungu atambadilishia wake wengine ambao ni bora, wacha Mungu, wanyenyekevu, waumini, wenye kufanya ibada, ni ima watakuwa ni thayib au abkar, ima watakuwa ni wake wakubwa au ni wanawari. Haya yote hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hakuwaacha wake zake Mtume, hakuwaacha wake zake, Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha kuacha wake zake na hawakuwaacha wake zake. Lakini nini kilichotokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki nao wale wake zake wote, akiwemo Hafsa na Aisha, wote alibaki nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alifanya haya makosa. Hii kuonesha kwamba yale ni makosa ya kawaida, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe kwa makosa yale ambayo yaliyotokea. Kikubwa hapa ni kuonesha kwamba wake hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba walifanya haya makosa, bado ni wake safi na ni waumini safi na wenye sifa zilizokuwa za ukamilifu kama tulivyoona katika mazungumzo haya. Asa rabbuhu in talaqakunna. Haya masala ya talaka kwamba wanaweza wakaachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni onyo ambalo alilitoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu pale aliposikia kwamba binti yake na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamemuudhi Mtume, wamemkera Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akakasirika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaonya akawaambia Mtume huenda akawaacha nyinyi, lakini halikutokea hilo, hakuwaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya iliteremka ikija inawafikiana na mazungumzo ambayo ameyatoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kuwaambia wake zake Mtume kwamba mtaachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyinyi mkimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ikateremka kusema asa rabbuhu in talaqakunna, kama alivyozungumza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na Umar kana wafaqan, alikuwa akiwafikiana, akienda sambamba na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni hili jambo hili. Lakini pale alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwamba kwa nini tusifanye hapa makamu Ibrahim kwamba ni musalla, tunaswali swala ya sunna baada ya kufanya ibada ya umra. Ikaja aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaafikiana na rai aliyotoa Umar ibn Khattab, aya inayosema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni ile sehemu ambayo alisimama Ibrahim kuijenga Kaaba, basi fanyeni ile ni sehemu ya kuswali. Kwa hiyo Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu mara nyingi anapozungumza jambo fulani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Qur'an inakuja inaafikiana na kile ambacho amekiona Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na hii ni moja ya sifa ambazo alizokuwa nazo Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama katika umma huu kuna watu ambao wanapewa taarifa, muhaddathun, wanapewa taarifa, basi atakuwa ni Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwamba anapewa taarifa ya mambo kabla hajatokea, basi Umar atakuwa ndiye huyo. Kwa hiyo haya maonyo aliyatoa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu kuambia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasimuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, an-nuqtatu thania, nukta ya pili ambayo ni nukta muhimu sana ambayo tuizungumzie katika aya hizi. Mwanzo mazungumzo yalikuwa yakizungumza masala mazima ya kisa hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallama kulaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ameiharamisha asali kwa sababu tu ya kutaka kuwaridhisha wake zake ambao walionyesha wivu kwa mwenzao Zainab binti Jahshi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha asali, akasema nimekula asali lakini sitarejea kuila. Allah akamlaumu kwa jambo hilo na kumsamehe na kuwataka wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hile waliolifanya, na taban walirejea kwa Allah na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaridhia kwamba hawa ni wanawake safi na walikufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wamebaki kuwa ni ummahatul mu'minin, kinyume na vile ambavyo baadhi ya makundi katika ulimwengu huu yanayojinasibisha na Uislamu yamekuwa yakiwaonyesha vidole vibaya hawa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha na Hafsa na wengineo, kwamba hawa wanawake walikuwa ni wanawake waovu. Hilo jambo sio sahihi.
Upande wa pili, aya hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika SURATU- TTAH'RIIM zinazungumzia malezi na umuhimu wa malezi katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara, jikingeni nyinyi na nafsi zenu na moto. Qu anfusakum, jikingeni nyinyi, anfusakum, nyinyi wenyewe, wa ahlikum, na familia zenu, mzikinge hizo familia na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kichocheo chake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, wanausimamia moto huo malaika, malaika ambao ni wakali wenye nguvu, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale maamrisho walioamrishwa kuyatekeleza. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo wanaoamrishwa, hawafanyi kinyume na hapo. Tunasema ndugu zangu, hapa aya hii ni funzo kubwa kwetu sisi waumini juu ya kusimamia malezi mazuri kwa familia zetu, hasa baba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ra'in, arrajulu ra'in ala ahli baitihi. Baba katika familia, yeye ndiyo kichwa, yeye ndiyo mchungaji. Yote yanayotokea kwenye familia katika mambo mbalimbali, yeye ndio muhusika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kile ambacho alikuwa anakichunga. Yeye ndiye aliyepewa majukumu hayo. Kwa hiyo Allah anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni nyinyi wenyewe na familia zenu na moto. Kuzikinga familia zetu na kujikinga sisi wenyewe na moto ni kwa kuishi kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kufata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuepuka yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi yatupasa ndugu zangu katika imani, familia zetu hizi kuzilea malezi sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima familia zetu zimwelewe Allah subhanahu wa ta'ala, haki zake ni zipi, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki kufanyiwa ni yapi. Ndio ikaja katika mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bisala, muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kuswali. Wahum abnau sab'in, wakiwa na miaka 7. Wadhribuhum alaiha wahum abnau ashrin, na wapigeni kwa kuiacha sala wakiwa na miaka 10. Sasa hii ni moja tu mfano kwa malezi mazuri ya ambayo tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Jambo la kwanza la kutilia umuhimu katika watoto wetu ni kuhakikisha watoto wetu wanaswali, kwa sababu swala imaduddin, man tarakaha faqad hadama din, swala ndio nguzo inayosimamia dini. Atakayeacha swala basi amevunja nguzo ya dini, kwa maana hana dini. Ndio maana ahlul ilm Wanavyuoni wetu wanazungumzia umuhimu wa swala, uzito wake, na kwamba mtu atakapoiacha kwa kuipinga swala kwamba mtu huyu si Muislamu. Lakini wakazungumzia upande mwingine yule mtu ambaye ameiacha swala kwa uvivu tu, kwamba ni mvivu, haitekelezi kwa sababu ya uvivu. Wakasema huyu ni Muislamu lakini amefanya kosa kubwa, fanya dhambi kubwa. Sasa familia zetu zilee kuswali, kwa sababu swala ndio nguzo mkubwa na swala ndio kichocheo cha kuwafanya wawe wacha Mungu, waache kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini kuwafundisha tabia mzuri, kupendana, kuheshimu watu, kumheshimu jirani, kumheshimu mkubwa, hizo zote ni tarbia, malezi mazuri ambayo mtu anatakiwa awafundishe watoto wake, na haya hawezi kuyapata bila kuyasoma kupitia Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa sasa ndio unakuja umuhimu wa hawa watoto wetu, familia zetu, kuzilea malezi ya kielimu ya kuwafundisha dini ya Kiislamu, mafundisho ya dini ya Kiislamu. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba huu moto kichocheo chake ili uwake, kuni zake ni watu na mawe, ishara kwamba wanadamu wataingia katika moto, wale waovu, na ndio itakuwa ni moja ya kichocheo kikubwa cha moto kuwaka ni wale wanadamu. Nasallallahu alafia wasalam. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Qalu, baadhi ya wanazuoni wanasema hijara hapa ina maana ile miungu ambayo alikuwa anaichonga ya mawe, wakiabudu masanamu ya mawe kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na vile ambavyo mnavyoviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawe hayo yale mnayoyachonga masanamu yote ni moto wa Jahannam, kuni ambao taingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Faqala subhanahu wa ta'ala, ghiladhun shidad la yaasuna Allah alaiha malaika. Mazingira ya ule moto wenyewe kuonyesha kwamba unatisha, alaiha malaika, unasimamiwa na malaika. Hao malaika ghiladhun shidad la yaasuna Allah ma amarahum, ni wakali mno. Ghiladhun shidad, ni wakali mno. Ghiladhun shidad la yaasuna Allah ma amarahum, awaasi amri waliopewa na Allah. Wayafaluna ma yumarun, taakid kwamba wanachofanya ni kile tu kilichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wa motoni ni malaika ambao hawana huruma hata kidogo, wanatekeleza amri tu ile ambayo iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hautaweza kuwashawishi kwa jambo lolote lile, vyovyote utakavyokuwa, uwe ni mfalme, uwe ni mzuri wa uso, wa maumbile na kadha wa kadha, huwezi kuwashawishi. Uwe na fedha, uwe ni tajiri, hauwezi kuwashawishi chochote, kwa sababu hawa wanachofanya ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na una unachokimiliki kule siku ya Kiyama mpaka uweze kuwashawishi kwa lolote lile, na halitatokea hilo. Wayafaluna ma yu'marun. Thumma qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun, enyi ambao mliopinga, mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawma, leo hii msiwe na udhuru wowote, msitoe udhuru wowote amba labda hatukujua mafundisho ya Allah, labda kadha wa kadha. Mmetumiwa mitume kwa kukuonyeni na siku hii, alam yatikum rusul rabbikum yundhirunakum liqaa yaumikum hadha, tayari mmetumiwa mitume, mmeonywa, wanazuoni wanazungumza. Sasa nyinyi mmepinga kile ambacho walichokuja nacho wanazuoni. La ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum Ta'malun, mtakacholipwa ni kile mlichokuwa mnachokifanya. Na hii ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote yule ambaye atakayefanya japo chembe ndogo ya khairi atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuta imeandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo atakayefanya jambo baya la shari, hata ikiwa chembe ndogo tu, jambo dogo tu, atalikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala limeandikwa na atalipwa. Kwa hiyo waovu watalipwa kwa uovu wao, maovu yao waliyotenda hapa duniani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika si vingine mtalipwa yale ambayo mliokuwa mnayatenda. Mmetenda maovu, mtalipwa uovu wenu ule ambao mliofanya huko duniani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuelekeza waumini kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurejea, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala fataha abwaba taubati lilasina walmudhnibin ameifungua milango ya toba kwa wale wenye kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufanya makosa. Kwa hiyo kila aliyefanya makosa akirejea kwa Allah, Allah anakubali yale kule kurejea kwake, ile toba yake, kule kujuta kwake, lakini lazima iwe ya kweli. Ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlioamini rejeeni na tubuni kwa Allah toba nasuha, toba ya kweli. Neno nasuha hapa maana yake hali ya kuwa mmetubu toba iliyokuwa ya kweli, toba yenye ithbati, toba yenye majuto, mtu anajuta, toba yenye azma kwamba sitarejea tena makosa niliyofanya, sitarejea na nitaondoa mapungufu haya niliyofanya. Walladhina idha faalu fahishatan dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Sifa ya mu'min atakapofanya chafu, jambo baya, humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatia katika akili yake na fikra yake, akajuta kwa tendo lile alilofanya, fastaghfaru lidhunubihim, ataomba msamaha. Hapo inampelekea muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mtakapofanya hivyo Mola wenu hakika, hasa hakika, hasa ikiwa inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni hakika Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wenu mlezi atawafutia makosa yenu yale ambayo mliyofanya. Wadkhulukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza katika pepo zake ambayo inapita ndani ya pepo hizo mito. Hii kuonyesha picha ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaandalia wacha Mungu, aliwaandalia wale ambao wanarejea kwake wakafutiwa makosa yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wataingia katika pepo ya Allah yenye kila aina ya starehe, ikiwemo kwamba ni pepo inayopita maji pembezoni mwake. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamdhalilisha mtume wake na wale ambao walioamini. Naam, waumini Ni watu ambao wameahidiwa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haiwezekani hata kidogo siku ya Kiyama wakifika wadhalilishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma, siku hiyo ambayo mtakaoingia katika pepo, la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, hatomdhalilisha Mwenyezi Mungu mtume wake na wale ambao waliomwamini. Hatuwafedhehesha waumini na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao watakuwa wanakwenda hali ya kuwa mbele yao kuna nuru na kuliani kwao kuna nuru. Yaqulun rabbana atmim lana nurana waghfir lana, wanasema ewe Mola wetu tukamilishie, tutimizie nuru yetu na tusamee. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mweza. Kisha baada ya aya hii, aya hizi ambazo ndani yake kuna kilewazo kikubwa kwa waumini na makemeo pia kwa wale ambao wanaofanya maovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama jihad. Na jihadi hapa inakusudiwa jihad ile ya kupambana na wale ambao waliopinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufanyia uadui Uislamu. Na kama inavyojulikana kwamba jihadi kubwa ni aina mbili, jihadu qital bisilah wa jihadu da'wa wa hujja. Jihadi ya kupigana kwa kutumia silaha, kuwapiga wale ambao kuwapiga vita wale waliopinga mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wao kufanya uadui mkubwa na kufanya njama za kutaka kuharibu na kusimamisha Uislamu. Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha waumini, aliwapa ruhusa ya kupambana na makafiri na wale wanaopinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Allah, na kufanya njama za kuiangamiza na kuizima dini ya Allah kwa kutumia silaha. Na jihadi nyingine ambayo ni jihadi kubwa ambayo inaendelea wakati wote ni jihadi kufanya juhudi, bidii za kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kubainisha hoja mbalimbali zinazoonyesha ukweli wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ubatili wa dini zingine zisizokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo dini sio za Kiislamu. Idhan Allah akamwambia mtume wake, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ewe mtume, wapige jihadi hao makafiri na wanafiki, hao wapingaji na wanafiki wote, waghlidh alaihim, na wafanyie ukali, wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir, na mwisho wao hao watakuwa ni kuingia katika moto wa jahannam. Mafikio yao wakisha kufa na kufufuliwa siku ya Kiyama ni kuingia motoni tu, na bi'sal masir, mafikio mabaya kabisa hayo kuingia motoni. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha mwisho kabisa kwamba mahusiano ya mtu mwema na muovu, ya ukaribu ule, labda mtu muovu baba yake ni mtume, baba yake ni shekhe, baba yake ni mcha Mungu, hayatamsaidia chochote huyu muovu hata kidogo, kuwa kwamba baba yake ni mtume, mume wake ni mtume, ila ghairi dhalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano waliokufuru, wapigia mfano mke wa Nuhu na mke wa Lut.
Kawaambia, ebu angalieni mfano huu wa mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, walikuwa chini ya waja wetu wawili ambao walikuwa waja wema, miongoni mwa watu wema, Nabiullahi Nuh na Nabiullahi Lut. Lakini fakhanatahuma, wakawaasi. Mke wa Nuh na mke wa Lut wakawafanyia hiana waume zao kwa kuwaasi, kutowatii, kutokubaliana nao, kutowafuata katika Uislamu wao. Fakhanatahuma falam yughnia anhuma shay'a min Allahi shay'a, hawakuweza kuwasaidia wao chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, wakaambiwa ingieni motoni pamoja na wanaoingia motoni. Hii ni ishara kwamba wale watu waovu hawatafaidika na mahusiano ya kiudugu na waumini siku ya Kiyama, kwamba wakiandikiwa motoni ni motoni. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanaye binti yake Fatima kwamba salini min mali mashiti, niombe mali yangu unayoitaka, lakini la ughni laki min Allahi shay'a, sitakutosheleza chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama haukufanya wema wewe mwenyewe. Hii ni darsa kubwa au ni fundisho kubwa kwa wale ambao wako chini ya watu wema, wako karibu na watu wema, wako na udugu wa watu wema na watu wema, kwamba udugu wao hautawasaidia, hautawabeba ule wema wa wazazi wao, wema wa ndugu zao, wema wa ume zao, basi iwe ni sababu wao siku ya Kiyama kwamba wataondolewa adhabu kama walifanya uovu hapa duniani. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dharaba mathalan wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, akapiga Mwenyezi Mungu mfano kwa wale ambao walioamini, mfano kwa walioamini mke wa Firaun. Idh qalat, pale aliposema, rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ewe Mola wangu nijengee kwako huko peponi nyumba, wanajini min firauna wa amalihi, na niepushe na Firaun na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na niepushe na watu madhalim, wa Maryama ibnata Imrana. Na Allah anapiga mfano kwa walioamini Maryam mtoto wa Amran, ambaye ahsanat farjaha, allati ahsanat farjaha, ambaye amehifadhi utupu wake, hakuwa mtu muovu, hakufanya machafu. Allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, tukapulizia ndani yake roho yetu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na akaamini maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Na kanat min alqanitin, akawa ni katika wanawake watiifu. Hapa mwanamke wa Firaun aliishi na mtu mwovu kabisa, ata nnas, mtu mwovu katika watu katika ulimwengu huu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kudhurika mwanamke huyu na uovu wa Firaun, bali aliweza kuwa ni katika wanawake wenye kupigwa mfano mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akampigia mfano ndani ya Qur'an, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimtaja mwanamke huyu kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyothibiti, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Musa kupitia hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kamula min arrijali kathir walam yakmul min an-nisai illa Asiyatu imra'atu Fir'aun.
Wanawake katika wanaume wamekuwa bora, wanaume wengi wamekamilika, kwa maana wamekuwa wabora wanaume wengi, lakini wanawake pia wamekamilika, hawakukamilika wanawake. Yani wanawake wengi hawana ukamilifu, ni watu ambao si wema sana, lakini akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Asia imraatu Firaun, Asia mke wa Firaun, na Maryam ibnatu Imran, na Khadija bintu Khuwailid mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna fadla Aisha ala nisa ka fadli tharidi ala sairi ta'am, na kwamba Aisha ubora wake kwa wanawake wote ni kama vile mfano wa ubora wa tharid kwenye vyakula, katika chakula, katika vyakula vingine, ubora wa tharid katika vyakula vingine. Ndugu zangu, huu ni mfano ameupiga Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu. Amepiga mfano wa mwanamke huyu imraatu Firaun, kwamba alikuwa muumini, alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, rughma anna Firauna alifanya Firaun kila anachokiweza kutaka kumtesa, kumwadhibu mwanamke huyu, lakini alibaki na dini yake, alibaki na uchamungu wake. Kwa kila mtu ambaye atakuwa thabiti katika dini, atakuwa mvumilivu katika dini, atakuwa ni mcha Mungu wa kweli, hatodhuriwa na chochote na yule ambaye ni mwovu, hata kama akiwa uovu wake wa aina gani, atabaki katika dini yake. Pamoja na kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mke wa Firaun, mwovu wa hali ya juu, lakini aliweza kuwa ni katika watu wa kupigwa mfano katika wanawake wema, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifia kwamba ni katika wanawake wakamilifu, katika wanawake bora kabisa katika dunia hii, Asia mwanamke wa mwanamke au mke wa Firaun, Asia imraatu Firaun. Ndugu zangu, mwisho kabisa aya hizi au haya mafundisho ambayo tumeyachukua mwishoni mwishoni mwa sura hii, SURATU- TTAH'RIIM, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa picha pana kabisa ya uovu na wema, kwamba anaweza mtu mwema akaishi na mtu mwovu asiathiriwe na ule uovu wa yule mtu mwema, yule mtu mwovu. Na hivyo hivyo mtu anaweza akawa na ukarimu na ujamaa na mtu mwema, lakini akawa yeye mwovu, asiathirike na yule mtu mwema, kwa sababu innaka la tahdi man ahbabta lakini Allah yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Kumuongoa mtu ni milki ya Allah, kumuokoa mtu ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki hidayatu at-tawfiq, kumfanya mtu aingie kwenye taa, aingie kwenye Uislamu, hiyo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi binadamu tunamiliki hidayatu irshad, tunaweza tukamwelekeza mtu hili jema, hili baya, lakini kuweza kufuata inategemea taufiki ya Allah. Mwenyezi Mungu amwafikishe huyo mtu, ampe nguvu, ampe uwezo wa kufuata hilo. Ndio maana unaona hapa mke wa Nuh na mke wa Lut walipotea, pamoja na kwamba walikuwa wanaishi kitanda kimoja, chumba kimoja na mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo mke wa Firaun alikuwa ni mwanamke mwema na Muislamu, pamoja na kwamba aliishi na mtu mwovu kabisa katika maisha yake. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tuliyoyasikiliza katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yawe yenye kutia nuru katika mioyo yetu, yenye kutia imani katika mioyo yetu, yenye kutupa nguvu nafsi zetu, tukafata yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yaliyokuwa sahihi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.